Sallam SK ametoa hii hapa orodha ya wasanii 10 wa Tanzania waliofanya vizuri mwaka 2022. Ameweka hii hapa orodha na kuandika Merry Christmas and Happy New Year. Alafu akaandika namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 Zuchu, namba 3 Mbosso, namba 4 Marioo, namba 5 Rayvanny, namba 6 Jay Melody, namba 7 Alikiba, namba 8 Nandy, namba 9 Lavalava, namba 10 Harmonize. Sasa hii hapa ndio orodha yake mwenyewe. Wanasemaje hapa chini kwenye comments? Namuona hapa Diva ameandika tu my boss. Suma Mnazaleti amesema kumbe top 10 ya Tanzania ndio iko hivyo, huku kwetu Tanzania tuna nyingine manager. Alafu mwingine anamwambia futa post bana, Tanzania yenyewe huijui. Juma Lokole kaweka tu emoji za kucheka. Mwingine anasema shame on you, kweli Lavalava kwa ngoma gani aliyotoa? Eti Konde wa 10 akaambia hivyo. Mwingine anasema Konde number 1 no doubt. Mwingine anamwambia una malaria. Harmonize ni wa kuotea mbali, kwa kuwa ni top 10 na sio sheria basi hatukupingi, hata mimi ningepanga ninavyotaka. Linda ugali, tunakuelewa kaka manager. Hii jamani, mwingine anasema hivyo Lavalava top 10, ngoja akuimbie leo na hivi namba 10 ana show leo. Mwingine anasema Diamond na Zuchu balaa, yani ndo ulichobakiza boya, unashindwa kwenda kumuuguza msanii wako huko kazi kutupostia hizi memes zako. Ukisikia nyuma geuka Konde namba 1, hata kama WCB waongeze imani na wewe, ila sio Konde kumweka namba 10 hapo, hata shetani anakukataa boss Mendes. Mwingine anasema asante mwandishi. Huyu anasema ni uongo tu kweli, Tanzania sio Tanzania. Hapo sawa, maana hiyo Tanzania ipo Bujumbura, kwa maana ya hapo neno hakuna neno a, kwa hiyo inasomeka kama Tanzania. Merry Christmas. Mwingine anasema hivyo, yani majina ya wasanii yaandikwe kwa herufi, ila nchi husika ndio iandikwe kama text za wanachuo, ndio kumaanisha nini? Huyo Lavalava kaimba nini na Konde mkamweka wa mwisho, kwani mnateseka mkiwa wapi? Mwingine anasema ukikaa kimya inakuwaje kaka, mbona unafanya vitu haufanani navyo? Chuki za waziwazi, yani Lavalava awe juu ya Harmonize, uzwazo atumie akili. Mwingine anasema unatuenjoy kipara bro, haujajua maana ya Konde boy number 1. Mwingine anasema lo, umelala doro bosi, Harmonize ndo wa kwanza hapo juu, unajua sema unajitoa ufahamu, unatafuta kiki kwa Harmonize. Mwingine anasema roho mbaya. So comments nyingi kama ambavyo unazisikia ndo hivyo, au sio? So nataka nikuulize wewe, hii list ya Sallam SK wewe unaionaje? Actually inatakiwa ipangwe vizuri. Nataka nikuachie mwana SNS, unaipangaje wewe ili ikae vizuri kureflect ukweli halisi wa mwaka huu 2022?